Baba wa rehema, Mungu wa utukufu, Mfalme wa amani, sante kwa neema hii ya kuwepo mahali hapa kwenye wilaya ya Muleba, kwenye mkoa wa Bukoba. Baba, asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Umekusudia mema kwa ajili yao, umewaleta mahali hapa ukiwa na kusudi nao. Unawajua majina yao, unajua walipotoka, unajua wanapoishi, unajua namna wanavyohangaika. Ee Bwana, umetuma mkono wako ili upate kuwasaidia jioni ya leo, ili upate kuwagusa jioni ya leo. Wapo walio wagonjwa, wapo walioteswa, wapo walioumizwa, wapo waliofilisiwa, lakini leo ipo neema ya Bwana kwa ajili yao. Roho Mtakatifu, shuka wasaidie, shuka wasaidie. Mkono wako e Bwana ukawaguse na kuwatetea katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Baba, uketi mahali pako sai kwa muda huu mchache.
Yes.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake aliyotupa kuwepo mahali hapa katika mkoa wa Kagera, katika wilaya ya Muleba.
Amen. Yes.
Ni kwamba Mungu ndiye amekusudia tuwepo mahali hapa. Ipo miji mingi, zipo wilaya nyingi ambapo tungeweza kwenda, lakini Mungu alikusudia tuwe mahali hapa.
Ndio. Yes. Amina.
Unapotumwa na Mungu uchagui mahali pa kwenda, bali Mungu anachagua mahali pa kupeleka.
Ndio. Yes.
Si kwamba tulitaka kuja mahali hapa, bali Mungu alitaka tuwe mahali hapa.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo hatukuja kwa shauri letu, tulikuja kwa kusudi la Mungu aliye hai.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa mawazo ya kibinadamu tungekaa Dar es Salaam.
Ndio. Yes.
Kwa mawazo ya kibinadamu tungeenda kwenye miji mingine iliyo karibu na Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Amina.
Lakini kusudi la Mungu ni kwa ajili yako wewe ambao umekusanyika mahali hapa.
Ndio.
Mungu ana kusudi na wewe.
Amen.
Ana kusudi na maisha yako, ana kusudi na nyumba yako, ana kusudi na watoto wako, ana kusudi na mji wako.
Amen. Amen. Amen.
Amenituma kwenye mji huo jioni ya leo ya kwamba mateso yaliyokutesa muda mrefu hayatabaki mahali pako.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa neema Mungu aliyotupa kwa siku tatu ambayo utakuwa mahali hapa, shetani atafute pa kwenda.
Ndio. Yes. Ndio.
Tumeleta jina lipitalo majina yote.
Amen. Amen.
Hatukupewa jina lingine, tumepewa jina la Yesu.
Ndio.
Ni jina lipitalo majina yote.
Yes. Amen.
Kila goti linapigwa, kila ulimi unakiri Yesu ni Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Mapepo yatakiri, wachawi watakiri, majini yatakiri, Yesu ni Bwana.
Amen. Ndio. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia dakika hii usiogope tena.
Ndio. Ndio.
Wale waliokuwa na waogopa watakuogopa wewe.
Yes. Amen.
Wachawi waliokuwa na waogopa watakuogopa wewe.
Ndio.
Majini waliokuwa na yaogopa yatakuogopa wewe. Mikosi uliokuwa na iogopa itakuogopa wewe.
Amen.
Magonjwa uliokuwa na yaogopa yatakuogopa wewe.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza watu wa Mungu, tumekuja kwenye mji huu, hatukuja bahati mbaya.
Ndio. Amen. Ndio.
Mungu aliwajua waliopo kwenye mji huu.
Amen. Amen.
Mungu alijua mateso yao.
Ndio.
Mungu alijua mahangaiko yao.
Ndio.
Ametutuma kwa muda huu ili mateso yako, mahangaiko yako, maumivu yako, wanaokutesa, wanaokuumiza, waliokufunga, wakuachie ufanikiwe wewe.
Yes. Ndio. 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 Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na jioni ya leo Mungu amenituma kwenye mji huu kwa kusudi maalum.
Ndio. Amen. Amen.
Na somo ni kuwatoa gizani kuwapeleka nuruni.
Ndio. Ndio.
Kuwatoa gizani kuwapeleka nuruni.
Amen.
Nataka niseme hivi, maisha ambayo umeyaishi muda mrefu, yawezekana hujajua, haujafahamu na umeyachukulia ni ya kawaida kwa sababu umeyazoea muda mrefu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini maisha hayo unayoyaishi kama hayana mtembeo, kama hayana baraka, kama hauna uzima, kama hauna afya, kama hauna utele, kuna mahala giza limeingia, kuna mahala giza limekaa.
Amen. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Na jioni ya leo nimetumwa mahali hapa kuhakikisha giza halitakaa tena.
Amen. Amina.
Giza halitakaa tena.
Amen.
Giza halitakaa tena.
Amen.
Giza halitakaa tena.
Amina.
Giza halitakaa tena.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 ule mstari wa 17 hadi wa 18.
Amen.
Matendo ya Mitume 26 mstari wa 17 hadi 18.
Ndio. Ndio. Neno la Mungu linasema, nitasoma kwa msaada wa Kristo.
Ndio.
Nikikuokoa na watu wako,
Nikikuokoa na watu wako
na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao,
na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafungue macho yao
uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza
na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru,
na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani
waache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu,
na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi
kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani.
zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kuna mambo matatu Mungu anayosema.
Ndio.
Jambo la kwanza ni kufunguliwa macho yako.
Amen.
Maana kipofu aoni yaliyo mbele yake.
Ndio.
Kipofu hawezi kuona kusudi la Mungu.
Amen.
Yawezekana unajua una macho, lakini kuna vitu vioni.
Ndio. Ndio.
Kwa maana vinavyokuhangaisha, ingawa unahangaika, lakini uvioni vinavyokuhangaisha.
Yes. Ndio. Ndio.
Ingawa unatabika, lakini hujui kinachokutabisha.
Yes. Amina.
Ingawa unateseka, lakini hujui kinachokutesa.
Ndio. Amen.
Lakini yapo macho katika ulimwengu wa roho yanayosababisha uone vile visivyoonekana.
Yes. My God.
Na nimetuma kwenye mji huo yale macho ambayo yalifungwa, unateswa na hujui anayekutesa, unaumizwa na hujui anayekuumiza.
Amen. Ndio. Ndio.
Imekuja jioni ya leo ili macho yako yapate kufunguliwa, ili macho yako yapate kutiwa nuru, ili macho yako yapate kuona.
Amen. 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 Amen.
Kuna watu wana familia lakini hawana amani, na hujui kwa nini hauna amani.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna watu ambao ulikuwa na afya njema lakini kuanzia sasa hivi ni mgonjwa, na hujui kwa nini ni mgonjwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Umeenda hospitali nyingi bado wanakuambia ni mgonjwa.
Ndio. Yes.
Wengine wana pressure, wengine wana kisukari, wengine wana kansa, wengine wana magonjwa yasiyojua.
Hapo. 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 Ndio.
Hilo ni giza ambalo limeachiliwa ndani yako, na hujui kwa nini unateswa, na hujui kwa nini unaonewa, na anayekuonea haumjui.
Hapo. My God. My God. Yes.
Jioni ya leo anasema ufunguliwe macho, ufunguliwe macho, uweze kuama kwenye giza na uiendee nuru, uweze kumwacha shetani na umwendee Mungu aliye hai.
Oh. Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sasa kila mmoja anajiuliza, huyu shetani ametokea wapi?
Ndio. Hapo.
Na nimempata wapi?
Hapo.
Na nimempata wapi?
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Kama Mungu ndiye aliyeniumba na akanileta kwenye dunia hii, huyu shetani ametokea wapi?
Ndio.
Na nimempataje huyu shetani?
Hapo.
Na anafanya nini kwenye maisha yangu?
Ndio.
Na kwa nini anakemewa na kila mtu?
Ndio.
Na kwa nini anachukiwa na kila mtu?
Yes. Ndio. Ndio.
Na kwa nini ambaye akiingia kwenye familia, familia inakosa amani?
Yes. Hapo.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Lazima ujue mambo mawili.
Ndio.
Yupo aliyekuumba, yupo aliyekuumba ambaye ni Mungu.
Ndio. Amina. Amen. Amen.
Na Mungu aliyekuumba anajua kusudi la kuwepo kwako duniani.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu aliyekuumba anajua kusudi lako la kuwepo duniani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo Mungu aliyekuumba ukawa mwanadamu, ukawa kama ulivyo, ukawepo dunia hii, ndiye anayejua kusudi la kuumba kwako.
Ndio. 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 Yes. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini shetani anayetawala maisha yako hajui kusudi la kuumba kwako, hajui kusudi la kuwepo duniani, hajui kwa nini upo duniani.
Amen. Ndio. Yes. Hapo. Ndio. Ndio.
Ndio maana kila anapokuangalia anakutamani akuondoe duniani, ni kwa sababu hajui kwa nini upo duniani.
Yes. Hapo. Ndio.
Leta angejua kwa nini upo duniani, asingetamani kuondoa duniani.
Ndio. Yes.
Haleluya. Ndio maana kila siku anapambana na maisha yako ili aweze kuondoa duniani, kwa sababu alijui kusudi lako la kuwepo duniani.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Lakini Mungu aliyekuumba anajua kusudi lako la kuwepo duniani.
Amina.
Ndio maana nasema uache giza uiende nuru.
Amina.
Umwache shetani ambaye hajui kusudi la kuwepo kwako duniani.
Ndio.
Umwende Mungu anayejua kusudi la kuwepo kwako duniani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Muda mwingi umemtumikia asiyejua kusudi lako la kuwepo duniani.
Ndio.
Ndio maana anakuhangaisha, ndio maana anakunyima amani, ndio maana anakunyima furaha, ndio maana anakuhangaisha kila mara, kwa sababu hajui kusudi la kuwepo kwako duniani.
Yes. Ndio. Yes. Hapo.
Haleluya.
Amen.
Hebu mwambie jirani aliye karibu na wewe, mwambie ni kusudi gani la wewe kuwepo duniani.
Ndio. Ni kusudi gani la wewe kuwepo duniani?
Anajua kusudi lako la kuwepo duniani ni Mungu aliyekuumba.
Ndio. Amina.
Ni Mungu aliyekuumba.
Amen. Amen.
Ni Mungu aliyekuumba.
Amen. Amen.
Katika kitabu cha Yeremia anasema kabla hujawa kwenye tumbo la mama yako alikujua, na kabla hujazaliwa alikutakasa.
Ndio. Yes. Amina. Ndio.
Maana Mungu alikujua utakuwepo duniani, na utakuwa nani duniani, na utafanya nini duniani.
Yes. Ndio. Amen.
Kwa hiyo umetoondolewa kwenye kusudi la kuwepo kwako duniani.
Ndio.
Ndio maana unaona unahangaishwa, ndio maana unaona hauna amani, ndio maana unatamani kujinyonga na kujiua, kwa sababu umetoka kwenye nafasi yako ya kusudi la Mungu la kuwepo kwako duniani.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. My God.
Haleluya.
Amen. Amen.
Jambo lolote inapoondoka kwenye kusudi lake au kwenye nafasi yake, inapoteza mwelekeo wake, inapoteza lengo lake, inapoteza mwelekeo wake.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Ndio maana kwenye nafasi uliyopo, hiyo si nafasi yako.
Hapo.
Ndio maana unaona kila mara hauna amani na unachofanya, hauna furaha na unachofanya.
Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. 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 Amen.
Sasa kusudi la kuwepo kwako duniani.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Amina.
Na ndio maana unahitaji kuwa na hasira leo kumwambia shetani, niachie, nirudi kwenye kusudi la Mungu la kuumba kwangu.
Amen.
Haya maisha ninayoyaishi yatosha. Haya mahangaiko nilionayo yatosha. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anayestahili kuheshimika amedharaulika. Anayestahili kupata amekosa. Anayestahili kuwa na amani amepoteza amani.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 31. Ndio.
Amina. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Ndio. Mungu akasema. Jirani anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni wazo la Mungu, ni utashi wa Mungu.
Yes. Ndio.
Hakuna aliyetamani kuwepo duniani, bali Mungu alipata wazo lake, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Amen. Ndio. Amina. Yetu.
Haleluya.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, wewe ni sura ya Mungu na ni mfano wa Mungu.
Wewe ni sura ya Mungu na ni mfano wa Mungu.
Mwambie tena, mtikise mahali alipo, wewe ni sura ya Mungu na ni mfano wa Mungu.
Wewe ni sura ya Mungu na ni mfano wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia, wewe ni mfano wa Mungu na ni sura ya Mungu.
Amen. Ndio. Ndio.
Angalia namna ulivyo, kama Mungu mwenyewe angekuwa hivyo.
Hapo.
Naongea na watu.
Amen.
Mungu anasema tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
Ndio. Yes. Ndio.
Maana wewe ni mfano wa Mungu duniani.
Amen. Yes.
Wewe ni sura ya Mungu duniani.
Ndio.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ndio maana nasema kilichotokana na Mungu kinaushinda ulimwengu.
Amina.
Kinachozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tumekuja mahali hapa na Mungu ametutuma mahali hapa ili umpate huyo Mungu ambaye alikusudia uwepo duniani.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Ndio. Afanye nini huyo mtu?
Wakatawale samaki.
Sikiliza mwanadamu. Mungu alichokuumbia kusudi lake, wewe ni mtawala.
Ndio. Yes.
Wewe ni mtawala na sio mtawaliwa.
Amina.
Wewe ni mtawala na sio mtawaliwa.
Yes. Amina. Amen. Amen.
Anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akafanye nini?
Ndio. Ndio.
Akatawale.
Yes.
Kwa kuwa ni sura ya Mungu na ni mfano wa Mungu, lazima uwe na utawala ndani yake, kwa sababu Mungu ni mtawala.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Mungu ni mtawala na lazima na wewe uwe mtawala kama ambavyo ni Mungu anavyotawala.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kusudi la kuwepo duniani ni kutawala.
Amen. Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa usidhani Mungu alikuumba wewe peke yako.
Amen. Ndio.
Mungu aliumba vitu vingi.
Yes.
Mungu aliumba wanyama.
Ndio.
Mungu aliumba miti.
Ndio.
Mungu aliumba maziwa. Mungu aliumba mito.
Amina. Ndio.
Mungu aliumba bahari, lakini hafanani na bahari.
Yes. Amen. Amen.
Hafanani na wanyama.
Yes.
Haleluya. Mungu ameumba ndege, lakini hafanani ndege.
Amina. Ndio. Ndio.
Na ndege zina uhai, lakini Mungu hafanani na ndege.
Yes.
Mungu hafanani na samaki.
Amina.
Mungu hafanani na wanyama.
Amina.
Mungu anafanana na wewe.
Amina. Amen.
Mungu anafanana na wewe. Mungu anafanana na wewe.
Amen.
Mungu anafanana na wewe.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile ambavyo havifanani na Mungu vimepata kubaki kwenye nafasi.
Oh. Yes.
Kwa maana ukuti wanyama wanahangaika, haukuti vina mawazo na msongo wa mawazo.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe uliyepewa neema ya kufanana na Mungu unatamani upotee duniani.
Yes. Hapo. Hapo.
Naongea na watu hapa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Angalia wanyama unawafuga, hawafanani na Mungu, lakini hawatamani kuondoka duniani.
Ndio. Yes. Ndio.
Angalia wewe unayefanana na Mungu, unatamani kujinyonga, unatamani kufa, unatamani usiwepo duniani.
Yes. Hapo. Ndio. Hapo.
Wakati wewe ni mtawala, unavyovitawala vinatamani kuwepo duniani.
Ndio. Ndio.
Wewe unayetawala unatamani uiache dunia.
Hapo.
Kuna mahala umepotea, kuna mahala umeondoka kwenye nafasi yako. Ndio maana nasema utoke kwenye giza uje kwenye nuru.
Ndio. Amen.
Umwache shetani, uende Mungu wako.
Ndio.
Umwache shetani, uende Mungu wako.
Amina. Yes. Amen.
Maana aliyebadilisha mwelekeo wako ni yule shetani.
Ndio. Ndio.
Aliyekuondoa kwenye nafasi ni yule shetani.
Ndio.
Kwa maana Mungu anasema muacheni huyo ili unirudie mimi Mungu.
Ndio. Yes. Amen.
Kwa sababu mimi Mungu nilipokuumba nilikuwa na kusudi na wewe.
Ndio. Yes. Na.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Ule mstari unaofuata 27.
Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Ndio. Aliumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba. Sikia kitu kilichotokea baada ya Mungu kuumba mwanaume na mwanamke kwa sura yake na kwa mfano wake.
Yes. Yes.
Biblia inasema alipomaliza kuwaumba hao watu akawabariki.
Ndio. Amina.
Akawabariki.
Amina.
Akawabariki.
Amina.
Akawabariki.
Amina.
Nimekuja kutangaza mahali hapa kwenye wilaya ya Muleba, baraka iwe juu yako.
Yes. Amen. Amen.
Baraka iwe juu yako.
Amen.
Ile baraka ya kuumba kwako ikawe juu yako.
Ndio. Amen.
Baraka kwa mtoto wa Mungu ni jambo muhimu na ni jambo la lazima.
Ndio.
Mungu alipomuumba mwanadamu akambariki.
Amina.
Akambariki.
Amina.
Ile baraka ndio inasababisha mwanadamu apate kufanikiwa.
Amen.
Shetani anachofanya, anakuondoa kwenye baraka.
Yes.
Anaileta laana juu ya maisha yako. Ndio maana Adam na Eva walipokuwa kwenye bustani ya Eden walikuwa wamebarikiwa.
Amen. Ndio. Yes.
Walipokuwa wamebarikiwa hawakuhitaji chochote, hawakukosa chochote, hawakuwa na hitaji lolote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kwa nini?
Yes.
Ile baraka ilikuwa juu yao.
Yes. Amen.
Baraka ni utoshelevu.
Amina.
Baraka ni ongezeko.
Amina.
Baraka ni kupata.
Amen.
Baraka ni kuhudumiwa.
Amen.
Baraka ni neema inayotembea na mtu juu yake.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama unafanya biashara, kama hakuna baraka, hakuna matokeo.
Ndio. Ndio.
Hata kama una familia, kama hamna baraka, hamna matokeo.
Ndio. Ndio.
Hata kama unafanya chochote, kama hakuna baraka, hakuna matokeo.
Ndio. Ndio.
Anayebariki ni Mungu peke yake.
Ndio. Amina.
Anayelaani ni shetani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana Mungu anasema acheni giza, njoo kwenye nuru.
Ndio. Yes.
Acheni shetani, njoo kwa Mungu wenu, ili mkaiendee baraka.
Ndio. Amina. Amen, amen, amen.
Ili mkaiendee baraka.
Amina, amina.
Baraka ni uzima.
Yes.
Baraka ni mafanikio. Baraka ni ustawi.
Ndio.
Baraka ni ongezeko. Ninatamka jioni ya leo, ile baraka ya Mungu iwe juu yako.
Yes. Amen.
Baraka ya Mungu iwe juu yako.
Amen.
Baraka ya Mungu iwe juu yako.
Amen.
Baraka ya Mungu iwe juu yako.
Amen.
Magonjwa yaliyokushikilia inaamuru ya kuachie leo.
Ndio. Amen.
Mateso yaliyo ndani yako inaamuru ya kuachie leo.
Ndio. Amen.
Baraka ya uzima, baraka ya uzao, baraka ya fedha, baraka ya mali, baraka ya amani iwe juu yako.
Ndio. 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 Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Akambariki Adam na Eva, wakabarikiwa kwenye bustani.
Ndio. Yes. Amen.
Mungu toka alipoumba hajawahi kuumba mwanadamu mwingine.
Ndio. Yes.
Wewe ndio Adam, wewe ndio Eva, wewe ndio uliyebarikiwa na Mungu baada ya kuumba kwako.
Ndio. Amina. Yes. Amina.
Naongea na watu hapa.
Amen, amen.
Haleluya. Wewe ndio ambaye umeumba kwa mfano wa Mungu.
Amen, amen. Ndio.
Wewe ndio ambaye umeumba kwa sura ya Mungu.
Amina.
Na wewe ndio uliyebarikiwa.
Amen.
Na wewe ndio uliyebarikiwa.
Ah.
Na baraka hii inafanya nini?
Yes.
Angalia mstari unaofuata. Kazi ya baraka.
Neno la Mungu linasema Mungu akawabarikia.
Akawabarikia.
Mungu akawaambia, zaeni.
Mungu akawaambia, unaona baraka?
Yes.
Baraka ni ongezeko.
Amina.
Baraka ni uzao.
Amen, amen.
Baraka ni ustawi.
Amen, amen.
Haleluya.
Amina.
Akawabariki.
Ndio.
Akawaambia zaeni.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kila aliye na baraka ana neema ya ongezeko.
Amina. Ndio.
Kila aliye na baraka ana neema ya kupata.
Amen.
Kila aliye na baraka ana neema ya ongezeko.
Amina. Amen. Amen, amen.
Haleluya.
Amen. Mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini.
Mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Angalia mwenye baraka. Mwenye baraka anatawala.
Ndio.
Akawabariki wazaane, watiishe.
Amen. Yes.
Utiisho ni mamlaka inayotoka kwa Mungu kutiisha unachokitawala,
Ndio. Amina.
kutiisha kilicho chini yako.
Ndio.
Kwa maana kila mtawala ananyenyekewa.
Amen. Amen.
Kinachofanya anyenyekewe ile nguvu ya mamlaka,
Ndio. Yes.
ile nguvu ya mamlaka ambao ni utiisho.
Amina. Yes.
Mungu hakuacha tu utawale, aliweka na utiisho ndani yako.
Ndio. Amina.
Maana popote unapotawala, unapojulikana ni mtawala, wale walio chini yako wana utiisho.
Amen. Ndio. Yes. Amina.
Naongea na watu hapa.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Kwa hiyo akawapa utiisho.
Amen, amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wapende wasipende, shetani apende asipende, wewe ni mtawala.
Ndio. Ndio. Amina.
Wewe ni mtawala.
Amen.
Wewe ni mtawala.
Amen.
Haubembelezi mapepo, haubembelezi majini, yanatiishwa, yanaamrishwa.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Na jioni ya leo tutayaamrisha.
Ndio. Amen.
Yataachia nyumba yako, yataachia biashara yako, yataachia watoto wako, yataachia hatima yako, yataachia afya yako, yataachia uzao wako.
Amen. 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 Amen.
Kuanzia leo inayatiisha.
Amen. Amen.
Wachawi wote inawatiisha.
Ndio. Amen.
Wasoma nyota inawatiisha.
Ndio. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Napongea muda huu, Kuna watu ni wagonjwa.
Ndio. Yes.
Magonjwa yameisha tiishwa.
Ndio. Amina.
Yanatakiwa kuachia.
Amen.
Nasema ya kuachie.
Amen.
Nasema ya kuachie.
Amen.
Nasema ya kuachie.
Amen.
Nasema ya kuachie.
Amen.
Kuna mtu ana uvimbe tumboni.
Ndio.
Inaamuru uvimbe uyeyuke.
Yes.
Inaamuru uvimbe utoke.
Amen.
Inaamuru uvimbe utoke.
Amen.
Inaamuru uvimbe utoke.
Amina.
Kuna mtu ana muda mrefu hajapata watoto.
Ndio. Yes.
Imefungua tumbo lako.
Amina.
Imefungua tumbo lako.
Amina.
Inatiisha.
Ndio.
Uwe na uzao.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Mstari unaofuata. Ukatiishe, ukatawale samaki.
Ndio.
Ukatawale samaki.
Anasema Ndio.
wewe ni mtawala. Katika bahari.
Amen.
Katika maziwa.
Amen.
Katika mito.
Amen.
Na kila mahala.
Ndio.
Wewe ni mtawala.
Amina.
Angalia kinachotokea.
Ndio.
Adui anakufunga baharini.
Ndio. Amen.
Anapoteza mwelekeo wako.
Ndio.
Wakati wewe ni mtawala kwenye bahari.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Kwa utumwa unaenda kuchukua maji.
Ndio.
Kwenye ziwa.
Yes.
Fanyiwa uganga.
Ndio.
Fanyiwa uchawi.
Ndio.
Wakati wewe ni mtawala kwenye ziwa.
Yes. Amen.
Wewe ni mtawala kwenye bahari.
Amen.
Wewe ni mtawala kwenye mito.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tikisa jirani yako mwambie wewe ni mtawala.
Wewe ni mtawala.
Tikisa kwa nguvu, wewe ni mtawala.
Wewe ni mtawala.
Mwambie tena kwa nguvu, wewe ni mtawala.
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 Wale ambao ni wavuvi, wale wanaofanya biashara kwenye maziwa, au kwenye ziwa, kwenye bahari, wanatumia madawa.
Ndio. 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 Yes.
Hautakiwi kutumia dawa.
Ndio.
Unatakiwa kuamrisha bahari, au ziwa.
Yes. Hey.
Wewe ni mtawala.
Amen.
Wewe ni mtawala.
Amen.
Ndio maana Petro alipokuwa anavua akakosa samaki.
Yes. Ndio. Ndio.
Akakosa samaki.
Ndio.
Yesu akamwambia, peleka nyavu kilindini.
Yes. Peleka nyavu Ndio.
Akasema nimekesha kwa kazi ya bure, sikupata kitu, lakini kwa neno lako, la baraka, kwa neno lako, la uzima, kwa neno lako, la kuinuliwa, Peleka nyavu.
Yes. Ndio. Ndio. Kwa neno lako la baraka, kwa neno lako la uzima, kwa neno lako la kuinuliwa. Amen, amen, amen.
Na peleka nyavu.
My God.
Peleka nyavu.
My God.
Peleka nyavu.
My God.
Kweli ukupata.
Ndio.
Ni kweli ukupata.
Yes.
Lakini leo kwa neno la Bwana, peleka nyavu.
Ndio. Kwa neno la Bwana. Amen.
Peleka nyavu.
Amen.
Kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye mashamba yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni kweli umefanya kilimo, ukupata chochote.
Ndio. Yes.
Lakini kwa neno la Bwana, nenda uanze tena.
Amen. Amen.
Nenda uanze tena.
Amen.
Nenda uanze tena.
Amen.
Biblia inasema Petro alikuwa ana utaalamu wa uvuvi.
Ndio. Yes. Ni kweli.
Ana nyavu.
Ndio.
Ana kila kitu.
Ndio.
Lakini samaki wakampotea.
Hapo. Wakampotea.
Kwa nini samaki walimpotea?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu alikosa neno.
Yes. Alikosa neno La baraka.
la baraka.
My God, my God.
Alikosa neno la baraka.
Ndio. Hapo.
Alikosa neno la baraka.
Ndio. La baraka.
Yesu alipotokea, akamwambia Petro, muda huu peleka nyavu.
Yes. Ndio. Muda huu mwanangu. Peleka nyavu.
Unapobarikiwa unakuwa mtawala.
Ndio. Yes.
Ile ziwa, ile bahari imetiishwa kwa sababu wewe ni mtawala.
Ndio. Ndio. Yes. Hey. Amina.
Na kwa sababu ni mtawala, samaki ni lazima uwapate.
Amen. Yes. Ndio.
Kwa sababu wewe ni mtawala.
Ndio. Amina.
Ninapoongea muda huu, kuna watu wamehangaishwa.
Yes. Ndio.
Wamefungua biashara, zinakufa.
Ndio. Ndio.
Wanafanya kilimo, wanapoteza.
Ndio.
Wanafanya uvuvi, wanapoteza.
Ndio. Ndio.
Siku ya leo, unarejeshwa kwenye nafasi yako.
Leo. Amen. Amen.
Wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Na ile laana iliyokuhangaisha inaondoka juu yako.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Inaondoka juu yako.
Amen.
Inaondoka juu yako.
Amen.
Kinachoondoa laana ni wewe kuirudia nuru.
Ndio. Amina.
Kinaondoa laana ni wewe kumwacha shetani ukamgeukia Mungu wako.
Ndio. Ndio. Amina. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mstari unaofuata
Inasema Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu.
Ndio. Mungu akasema, tazama, Unaona mashamba.
Yes.
Unaona mashamba.
Ndio.
Unaona mashamba.
Ndio.
Mkoa wa Kagera.
Amina.
Unasifiwa.
Ndio.
Kwa kuwa na ardhi nzuri.
Yes.
Kwa kuwa na ardhi nzuri.
Amen.
Na mlikuwa na ardhi nzuri.
Ndio.
Inazaa sana.
Ndio.
Lakini leo hii, ile ardhi imekamatwa kwa magonjwa mbalimbali.
Yes. Amen. Imekamatwa. My God. Ndio.
Siku ya leo, hii ardhi inaitiisha, inaiamuru ikuzalie.
Yes. Amen. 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 Amen.
Ulipoumbwa ukapewa ardhi.
Ndio. Yes.
Na kwenye ardhi kuna miche.
Ndio. Amen.
Kuna mbegu.
Amen.
Kuna matunda.
Amen.
Kuna mazao.
Amen.
Ikuzalie.
Ndio.
Usikose chakula.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mtikise jirani yako.
Yes.
Mwambie ardhi yako.
Ardhi yako.
Wewe ni mtawala.
Wewe ni mtawala.
Kwenye ardhi.
Kwenye ardhi.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ndio.
Ulio juu ya uso wa nchi yote pia.
Ulio juu ya uso wa nchi yote.
Na kila mti.
Na kila mti ambao matunda yake Yana mbegu.
ambao matunda yake yana mbegu. Vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Na chakula cha kila mnyama wa nchi.
Ndio. Ndio.
Na cha kila ndege wa angani.
Ndio. Ndio.
Na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi.
Ndio.
Chenye uhai.
Ndio.
Majani yote ya miche.
Haleluya.
Amina.
Hii ndio baraka ambayo Mungu aliachilia kwa mwanadamu.
Amen. Ndio.
Ardhi iko chini yako.
Amen.
Unaitawala wewe.
Amen.
Wanyama, ndege, bahari, unatawala wewe.
Ndio. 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 Amina.
Kwa nini hauna utawala huo?
Hapo.
Kwa nini umeondolewa mamlaka hiyo?
Hapo.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Sura ya 3. Ule mstari wa kwanza.
Amen.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote.
Ndio. Ndicho kilichomuondoa mwanadamu kwenye baraka.
Hapo.
Shetani alipoingilia maisha ya mwanadamu.
Ndio.
Shetani alipomfuata mwanadamu kumuondoa kwa Mungu.
Ndio.
Alipoondoa mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu wake.
Yes.
Ndipo uharibifu ukaanza kutokea.
Hapo.
Ndipo mabaya yakaanza kutokea.
Hapo.
Ndipo mauti ikaanza kutokea.
Hapo.
Ndipo magonjwa yakaanza kutokea.
Hapo.
Ndipo kila kitu kikaharibika.
Ndio.
Mamlaka yaliyokuwa juu yako, shetani akaibeba hiyo mamlaka.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Akamwambia.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Ndio.
Akamwambia.
Nenda mstari wa 6. Tusoma kwa wakati wao.
Amen. Mstari wa 6 unasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho,
Ndio. Wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho.
Ndio. Nao ni hapo.
Nataka niongelee macho. Biblia inasema shetani alipoenda kuharibu mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu wake, alishughulika na macho.
Ndio. Yes. Amina.
Alishughulika na macho.
Ndio.
Ndio maana Biblia imesema ufunguliwe macho yapate kuona tena.
Yes. Amina.
Biblia inasema yule mwanamke akaona lile tunda linafaa kwa kuliwa.
Ndio. Yes.
Macho yake yakaona lile tunda linafaa kuliwa.
Ndio.
Kwa hiyo yale macho yalikuwa yaoni mabaya, yakaona mabaya.
Ndio. Hapo.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema akafunguliwa macho.
Yes.
Macho anayosema alifunguliwa ni macho ya uovu.
Ndio. Hapo.
Ni macho ya dhambi.
Ndio.
Ni macho yaliyo kinyume na Mungu.
Yes.
Lile tunda lilikuwepo siku zote.
Ndio.
Hakulitamani.
Hapo.
Lakini macho yalipofunguliwa na Mungu, yakaondolewa macho ya Mungu, yakaondolewa macho ya kiungu, akatamani lile tunda.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Hapo.
Ndio maana unapotenda uovu, unautenda kwenye mazingira ambayo umeyazoea.
Ndio. Yes.
Naongea na watu hapa.
Amina.
Naongea na watu hapa.
Amen.
Kuna watu ambao wamezaa watoto wao, wamewalea wao, lakini nafikia ile uovu, unatamani mwanao.
Yes. Ndio. Yes.
Naongea na watu hapa.
Amina.
Yule mwanao uliyemlea, yule mwanao uliyemtunza, lakini macho ya uovu yanapofunguliwa, unasikia matamanio kwa mwanao.
Ndio. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Yule watoto ambao umewalea mwenyewe, ile watu ambao umeishi nao wakikuheshimu, macho ya uovu yanapofunguliwa, unatamani yako kabinti,
Ndio. Ndio. Yes.
Hapo sasa.
Uliokalia mwenyewe.
My God.
Ufanye nako uzinzi.
My God.
Macho ya uovu yamefunguliwa.
Yes.
Macho ya uovu.
Ndio.
Ni binti aliyekuwa anapita mbele yako.
Ndio.
Hukumtamani.
Ndio.
Wala hukuwa na wazo.
Yes.
Lakini macho ya uovu yanapofunguliwa, unatamani vitu ambavyo umekaa navyo muda mrefu.
Ndio. Jesus.
Hukuvitamani. Hallelujah.
Amina.
Mtikise jirani yako, mwambie macho ya uovu.
Macho ya uovu.
Mwambie tena macho ya uovu.
Macho ya uovu.
Mwambie tena macho ya uovu.
Macho ya uovu.
Yakiwa hayajafunguliwa, hauwezi kuelewa anachosema.
Ndio. Yes.
Ila siku macho ya uovu yakifunguliwa, utaelewa ninachoongea.
Ndio. Yes. Amen.
Utatamani vitu vinavyokutia aibu.
Ndio.
Utatamani vitu vinavyokudhalilisha.
Ndio.
Utatamani vitu vinavyoondoa utu wako.
Jesus.
Vinaondoa heshima yako.
My God.
Unaheshimika kwenye jamii.
Ndio.
Lakini macho ya uovu yanapofunguliwa, unatamani dhambi. Yule mwanamke macho yakafunguliwa.
Ndio.
Akatamani lile tunda.
Yes.
Aliishi nalo muda mrefu. Alikaa nalo muda mrefu.
Ndio.
Lilikuwepo kwenye bustani.
Lilikuwepo.
Lakini macho ya uovu yalipofunguliwa, akatamani lile tunda.
Yes. Hapo. Jesus.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Jioni ya leo, Mungu anakusaidia.
Ndio. Amen.
Kuyageuza macho yako.
Ndio.
Yanayotamani maovu.
Ndio.
Yatamani uzima.
Amen.
Yatamani uzima.
Amen. Amen.
Ndio maana anasema mfunguliwe macho.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Akatamani macho yake yakafunguliwa.
Ndio.
Ndio.
Nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa.
Ni mti wa kutamanika, ni mti wa kutamanika.
Ndio.
Ndio.
Basi alitoa katika matunda yake akala.
Akala.
Akampa na mumewe naye akala.
Akampa na mumewe akala.
Wakafumbuliwa macho wote.
Wakafunguliwa macho wote Kitu gani kilitokea baada ya kufunguliwa macho?
wawili. Wakajijua kuwa wa uchi.
Wakajijua Hawa wakajiona wako uchi. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Uovu ni kudhalilishwa.
Ndio.
Uovu ni kuaibishwa.
Yes.
Uovu ni kufunuliwa.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Wakajiona wako uchi.
Yes.
Kabla hawajala tunda, hawakujiona wako uchi.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Hebu tupungiane mkono kama tuko pamoja. Tupungiane mkono kama tuko pamoja.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema Mungu akawabariki.
Ndio.
Mungu akawaambia zaeni, ongezeka, tawala, tisha. Lakini baada ya uovu wako uchi.
hapo Wako uchi.
Wanatamani majani wajifunike.
Ndio. Yes.
Kila walichokuwa nacho kilipotea.
Jesus.
Baraka ilipotea.
Ndio.
Neema ilipotea.
Ndio.
Mafanikio yaliondoka.
Ndio.
Angalia kilichotokea. Wakakimbia kwenye nafasi yao.
Yes.
Wakaondoka kwenye nafasi yao.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Walipoondoka kwenye nafasi yao, laana ikawa juu yao.
Ndio. Jesus.
Wakatamkiwa laana juu yao. Wakatamkiwa mabaya juu yao.
My God.
Wakatamkiwa mateso juu yao.
Jesus.
Wakatamkiwa mahangaiko juu yao.
My God.
Leo, jioni leo, Mungu anakurudisha kwenye nafasi yako.
Amen. Amina.
Mungu anakurudisha kwenye nafasi yako.
Amen. Amen.
Mungu anakurudisha kwenye nafasi yako.
Amen. Amen.
Mungu anakurudisha kwenye nafasi yako.
Amina. Amen.
Unapoendelea kusoma, Biblia inasema Mungu akamtafuta Adam.
Ndio. Ndio.
Adam hakupatikana.
Yes.
Adam hakuwepo kwenye nafasi yake.
Ndio.
Mungu akamtembelea Adam.
Ndio.
Akumuona Adam.
Kabisa.
Adam amechukuliwa na nani?
Hapo.
Na shetani.
Yes.
Ndio maana nasema leo mwache shetani.
Ndio.
Mrudie Mungu wako.
Amen. Amen.
Uje kwa Mungu wako.
Amen. Amen.
Acha giza.
Ndio.
Uje kwenye nuru.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Shetani alipomchukua Adam, mabaya yakatokea.
Ndio. Yes.
Adam akaraniwa. Eva akaraniwa.
Ndio.
Mateso, mahangaiko yakaanzia hapo. Wewe ni Adam.
Yes.
Mungu amekupa nafasi nyingine ya kurudi kwa Mungu.
Ndio. Amina.
Ili laana Yaondoke, ili mateso yaondoke, ili magonjwa yaondoke, ili aibu iondoke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. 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 Amen.
Na Adam alipochukuliwa, ambaye ni wewe, hakuachwa, akapelekwa kufungiwa mahala.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Jesus.
Katika kitabu cha Isaya, 42:22, hakumwacha, akampeleka, akamfungia mahala.
Ndio.
Ndio maana unaona kile unachofanya hakifanikiwi, ni kwa sababu kuna mahala umewekwa na umeondolewa kwenye nafasi.
Yes. Ndio. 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 Amen. Nitasoma na la Mungu linasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
Lakini watu hao waliokuwa wamebarikiwa sasa wameibiwa, sasa wamechukuliwa.
Ndio. Hapo. Ndio.
Watu ambao walikuwa wamebarikiwa wameibiwa, na baada ya kuibiwa, baada ya mtembeo, baada ya mafanikio, wamefichwa kwenye mashimo.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Jesus.
Ndio,
Wote wamenaswa katika mashimo,
wote wamenaswa katika mashimo,
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye.
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Unaona shetani alichofanya?
Ndio.
Amewaondoa kwenye nafasi ya baraka, akawatia kwenye mashimo, akawatia kwenye magereza.
Yes. Ndio. Ndio.
Haya mashimo ni mashimo gani?
Hapo.
Mashimo ya madeni, mashimo ya magonjwa, mashimo ya mikosi, mashimo ya uchawi.
Ndio. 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 Ndio.
Wakafichwa kinyume na kusudi la Mungu, wakafungiwa kwenye magereza kinyume na kusudi la Mungu.
Yes. Ndio. Amina.
Siku ya leo, jioni ya leo, ipo nguvu, ipo neema, upo ushindi wa kutoka gerezani, wa kutoka kwenye mashimo, wa kutoka kwenye mashimo, wa kutoka magerezani.
Yes. Ndio. Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Na leo unatoka kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.